Na shetani hawezi kuja akavunja hiyo ndoa. So kuna nguvu katika umoja. Tutembee pamoja katika amani. Tutembee pamoja katika upendo. Ona mwenzako kama anafaa, anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akianguka mfanye nini? Sio Mkristo akianguka anasema wacha kaanguke, kalikuwa kanajifanya. Kaende kabisa. Si mnasema hivyo? Kaende kabisa. Kalikuwa kanajifanya kanaimba imba hapo, wacha kafanya nini? Kaende, ende, ende kabisa. Lakini yule ambaye ni Mkristo mzuri, mwenzake anapoanguka anaenda anamwamsha, anamrejesha katika njia ya wokovu, unaendelea safari pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee pamoja ili tushinde shetani. Tushikane kama kanisa tushinde shetani. Namba 3. Umoja husababisha maombi kujibiwa. Umoja husababisha maombi kujibiwa. Utasoma katika kitabu cha Mathayo 18:19 to 20. Umoja husababisha maombi kujibiwa. Mwalimu Eric, umefika mahali pale. Mathayo 18:19, 20. System leo iko slow.
Mathayo 18 kuanzia mstari wa 19 hadi 20. Neno linasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Neno la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika umoja. Mnapoomba pamoja, wawili wanapokutana kuita jina la Mungu, Mungu anaonekana na anajibu maombi haya. Wawili ama watatu wanapokutana kuita jina la Yesu, Mungu ako mahali pale. Ikiwa mtaomba kwa umoja, kwa upendo, Bwana Yesu asifiwe, Mungu atakuwa pamoja nasi. Hata ingawa wengine tunajiombea, unaona kwamba wewe ujiombee peke yako, unahitaji kuombeana. Unahitaji prayer partner ambaye atasimama pamoja na wewe kuomba. Muombe pamoja, muinuane pamoja. Itakuja kwamba Mungu atajibu maombi haya. Mungu atasikia maombi haya, kwa sababu amesema kwamba mahali wawili watatu wanakutana kwa ajili ya kuita jina lake, anapatikana mahali pale na anajibu maombi. Kuna nguvu katika umoja, maombi yanajibiwa. Kama maombi yako haijakuwa ikijibiwa, labda unaishi katika utengano, labda haupendi majirani wako, haupendi wale ambao unaabudu nao pamoja. Siku ya leo unganeni, mwabudu pamoja, mtaona Mungu akijibu maombi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Number 4. Umoja ya mwisho. Umoja huleta baraka za Mungu na uzima wa milele. Zaburi 133, 1 to 3. Hiyo ndio mwisho. Tusomee Mwalimu Eric alafu tufunge. Zaburi 133, 1 to 3.
Kitabu cha Zaburi 133 kuanzia mstari wa kwanza hadi 3. Neno linasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Neno la Bwana libarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Biblia imetuambia kwamba umoja, mnapodumu katika umoja ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta kwa kichwa ya Haruni. Umoja, ndivyo umoja unavyotakaza jamii na kuleta ushawishi mzuri kwa wengine. Tunaona kwamba umoja ni kama mafuta, na mafuta ni perfume mzuri ambayo inanukia.
Wanapowekea Haruni inateremka mpaka kwa ndevu zake, mpaka kwa mavazi yake. Tunaona ya kwamba hiyo inaleta umoja, na ni kama umoja na umoja utaona ya kwamba inapatanisha jamii. Umoja inafanya kunakuwa na ushawishi mzuri kwa wengine. Utakuwa na ushawishi mzuri kwa wengine ukiwa mtu ambao unapenda amani, ukiwa mtu ambao unapenda kutembea na wengine, utawashawishi wabadilike hata kwa kuja kwa Yesu kupitia kwa harufu nzuri ya mafuta ambayo umemwagiwa juu ya kichwa chako. Wataona matendo yako mazuri, wataona ya kwamba wewe ndio unaunganisha wale ambao wametengana, wanaona ya kwamba wewe ndio unaleta pamoja jamii. Mungu atanyosha mafuta yake juu yake ili enukie hao watu watambue ya kwamba kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika umoja. Mungu huamuru baraka zake mahali penye Mungu huamuru baraka zake mahali kuna umoja. Hata hii kanisa linasonga mbio, lina grow very fast. Kwa nini? Kwa sababu ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma hakukuwa na umoja. Hata nikikuja hapo nilikuwa nakaa tu hapo chini kwa anaitwa Jackie hapo. Jackie hapo. Sasa akaniambia kwamba mimi nashiriki Friends, lakini kwa sababu wewe umesema PAG, waje nitakupeleka kanisa mzuri ambao utaenda. Akaniambia nitakupeleka Tolo. Siku moja nikasema kwamba waje niende hapo siku moja alafu niende, kwa sababu waliniambia hii kanisa ni la vita na fitina mingi. Hata mlikuwa mnapigana sana huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaniambia hivyo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kuna amani. Na ukiwa na amani na utulivu kanisa linakuwa. Hata nilikuwa wakati wa Pastor Omega. Pastor Omega alikuwa analia hapa sana, mnamwacha matanga ikipatikana anaenda peke yake. Hata akaandika barua kwamba anatoka kwa hii kanisa. Nilikuwa tu mgeni nikaona. Kwa sababu alitangaza mtu amefiwa tena tumsaidie, watu hawataki. Lakini kwa sababu ya injili ya Yesu watu wamekubali saa hii wanatoka kutoka. Kwa sababu mmepata injili mnatoka na mnatembea kwa umoja, ndiposa kanisa linasonga kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mmejua sasa kwamba umoja kuna nini? Hiyo time hamko mnajua umoja kuna nguvu, lakini saa hii mnajua kwamba kuna umoja katika nguvu. Umoja kuna nguvu. Ndiposa hata kukiwa na shida bishop wanatoka kutoka. Na wanatoka kutoka. Wanamhakika mpaka hii Kiminini wanaanza kutangaza hii kanisa, wanasema hii kanisa ni ya matajiri. Kwa sababu ya yale mnasimama vizuri na wale ambao wako na shida. Mnainua wale ambao wako chini. Mpaka wengine mataifa wanasema kwamba hakika hii kanisa linafaa. Ndiposa mnafanya wengine wanakuja na kanisa linaendelea kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tushikane hivyo na tuone kwamba Mungu atainua hii kanisa. Mungu atabariki hii kanisa. Kwa sababu mahali kuna ugomvi, Mungu hawezi bariki kanisa hilo. Mahali kuna utengano, Mungu hawezi inua kanisa hilo. Lakini kukiwa na amani na utulivu na upendo, Mungu ako mahali pale na baraka zinaendelea kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaendelea kuinuliwa na kubarikiwa kwa sababu ya umoja. Ambie jirani yako tushikane hivi. Wamesema, Biblia imesema kwamba mahali nyuzi zikiwa tatu wamefunga pamoja, kukata hiyo ni ngumu, si ndio? Sisi tushikane kama siafu. Mnajua siafu? Siafu ikitaka kuvuka mto inashikana, inaumana kiuno. Inauma, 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 inatengeneza daraja yao yenyewe. Sasa zina asiachi yenye itaacha basi itazama na maji. Sasa zinashikana hivyo zinavuka mto. Hata sisi tukitaka kusonga tusia, hakikisha hauachi jirani yako, mwambie sikuachi. Mshike shati, mwambie sitakuacha. Tuko na wewe, tunatembea pamoja, tunainuana pamoja, tunakuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na tukikuwa pamoja wote tutakuwa matajiri. Ndiposa wanatuita sisi ni matajiri kwa sababu tumeshikana hivi.
Tunapoabudu Mungu, ambia Mungu asante kututia nguvu, na najua kwamba tutatembea pamoja, tutainuana, tutafanya mambo yetu pamoja. Hakuna adui ambaye atakuja kututenganisha. Tutafanya mambo yetu vizuri katika umoja. Tuinue mikono yetu tunapoabudu Mungu. Ambia Mungu tu ya kwamba Mungu, nipe amani ndani ya moyo wangu, nione jirani yangu anafaa, nione jirani yangu anastahili. Wastahili.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Wastahili, wastahili mtakatifu. Asante. Napokaribisha Bishop akaombe pamoja nasi. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote
Umoja hakuna chochote ambacho tunaweza kufanya. Umoja unaanza kwa upendo, kuheshimiana, kuchukuliana mizigo yetu sisi kwa sisi. Pasipo upendo hapatakuwa na umoja. Tukipendana sisi kwa sisi na kila mmoja ahesabu mwenzake kuwa bora kumuliko, tutachukuliana mizigo yetu sisi kwa sisi na italeta umoja. Umoja ni nguvu, na umoja unaleta huru. Na ukiweka mtu huru Yesu Kristo, huyu mtu anakuwa huru kweli kweli. Na uhuru ukiweko, panakuwa na maendeleo, maendeleo ya aina yote. Mungu nakushukuru kwa ajili ya mnenaji ambaye amenena. Kila mmoja wetu Mungu tubariki, tuweze kuendelea kuishi katika umoja. Utusaidie ili tuweze kuishi katika umoja, na tukiishi katika umoja tutatiwa nguvu na tutatiana nguvu. Katika jina la Yesu tunaomba. Reverend Peter, Mungu akubariki sana. Asubuhi pia tumepata mahubiri ya hali ya juu sana kutoka kwa mwalimu wetu Watila, na Watila leo amenena mpaka mimi nikabarikiwa kweli kweli. Hata wengi wenu mnaponena tunabarikiwa, tunabarikiwa kabisa. Yule ndugu yetu Isaiah Ngosi alinena hapa, nilibarikiwa kweli kweli. Mama Alice amenena, nabarikiwa kweli. Akiona watu wenye wamesoma theology, theology ni somo nyingine, kabla hujafunzwa unaonywa, unaambiwa inaweza kukufanya uwe kafu. Theology inakufanya uweze kukagua neno lote lenye mtu anasema na njia anasema. Lakini wengi wenu mnaonena, nyinyi wengi wenu hamjaenda kusoma theolojia, ni tofauti na mafundisho ya Biblia. Hiyo ndio sayansi kamili. Wanasayansi hao ukiwauliza, ndio watu wa kisayansi, kila jambo wana maswali ya kuuliza. Na kwa hivyo mkiona wengi wenu mnasimama na mnagusa watu kama sisi wakanena mpaka tunatoa machozi, Mungu anawatumia. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa wanenaji ambao mnanena kila mara hapa, maana wengine wetu tunajisikia kama tunabarikiwa. Mwenye amesoma katika theolojia kama mimi, nafika mahali mpaka naanza machozi wakati wengine wenu mnaponena, na inanibariki kabisa kabisa. Mungu azidi kubariki wale ambao mnazidi kusimama hapa na kunena, mnajitayarisha vizuri na mnaomba. Nasema Mungu awabariki, mshikilie tu hivyo. Kwa hivyo napoteuliwa kusimama hapa, omba na nena neno liguse kila mmoja wetu. Ukiuliza wale ambao wamesoma kwa vyuo vya kithiolojia, kuna kitu tunaita systematic theology. Hayo ni masomo 10. Na hilo ndio somo nilikuwa napenda hata kufunza kwenye vyuo vya Biblia. Systematic theology zote ni 10. Courses 10 kwa moja. Na kwa hivyo watu wenye wamefunza somo hilo na unahubiri, wamesoma na unawaguza, wapendwa, Mungu awabariki na azidi kuwainua. Kila mmoja anayesimama hapa anakuwa wa baraka, ana minister kwa mioyo zetu. Umoja ni nguvu. Huwezi kulazimisha umoja. Umoja unakuja tu mahali ambapo watu wanapendana na mahali ambapo watu wanaheshimiana. Maana kama uheshimu mwenzako na akisimama akihubiri hapo naanza kuna huyu ataniambia nini? Hapo inafanya kanisa isiendelee. Siku moja niliwaambia watu hawapendi kwenda kwa kanisa la fitina. Maana huko nje fitina nyingi, tena wakija kwa kanisa wakute kuna mafarakano, masengenyo na kadhalika. Kwa wingi huwa siwi nanyi na unakuta mnaendelea na nguvu kabisa, maana kuna uhuru wa ninyi kufanya kazi. Na nikisema mimi nimesema, mimi ukinilazimisha kitu sitafanya, hata kiwe kizuri vipi sitafanya, na mimi wasilazimishe watu. Kumbuka hapo nyuma wakati tulikuwa na district superintendents na regional superintendents. Nilikuwa kanisa kadogo kanaitwa Igugu. Wengine ambao mnajua sehemu za Soi, Igugu PH, na nilikuwa ningali young sana. Na kulikuwa region yetu ilikuwa Kakamega. Kakamega nilikuwa region, nilikuwa na regional superintendent. Alafu siku moja nikapata No, sikuwa Ivuga vile, nilikuwa Makongeni hapo saizi. Na nikaona District Superintendent anakuja akaniletea barua ya uhamisho. Naenda Webuye Town Church, kanisa kubwa ilijengwa na wazungu. Na nilipoenda huko nikapata watu wanafarakana. Kuna watu wengine wamekaa nje, wengine wako ndani. Siku ya kwanza district superintendent alikuwa anataka aniingize, nikasema siingii hapa. Watu wamegawanyikana. Alafu akaambia regional superintendent, akaja na gari lake Jumapili iliyofuata aniingize kwa hilo kanisa. Sasa kila alifanya ni nienda mapema na nienda na msichana mjomba wangu, wakati alikuwa anaishi kwa mjomba. Alafu akakuja akanitoa akasema kwa nyumba tuende. Na watu walikuwa wangali nje, anasema tuingie kwa kanisa. Na mimi nikaona watu wangali nje. Nikamwambia siingii. Niambia kuja, kuja twende. Sema siendi. Yeye nifanye nirudi, nirudi nje nikasimama. Sasa yeye kila alifanya, maana watu hao wanamenyana, kikundi kimoja kiko nje, anasema mpaka hawa watu wenye nini wako nje waende ndio pastor tuingize pastor. Wengine hao wanasema sisi hatutoki, nataka tuwe pamoja. Na nikamwambia regional superintendent, siwezi ingia kwa kanisa hili kama watu wamegawanyikana. Siwezi. Wakati alitaka kunilazimisha, nilianza kumacho. Nikatoka na msichana tukaenda kutembea, nikarudi. Kile kilifanyika, yeye alitoka akaenda na gari lake, akakimbia akaenda kwa polisi, wakakuja wakafunga kanisa. Tulipokutana naye akiwa na gari lake pick up anaendesha, akaniuliza, umetoka huko umeenda ukifanya nini? Nimesema mimi nimetoka. Kila alisema naenda nini, akaenda polisi, akakimbia akaleta polisi, wakalifunga kanisa nyuma yangu na wakaniacha nikakaa nyumbani kama miezi miwili mitatu bila kusema sitaki waoga kama hawa. Nikakaa nyumbani hapo tu kwa mjomba. Baadaye kulikuwa na district superintendent mwingine, kwa sababu alikuwa amefahamu huduma wangu, akanichukua akanipeleka Iugu, kanisa kadogo. Na hapo ndio nilitoka nikiendeleza masomo na kadhalika. Kwa hivyo kitu usilazimishe watu kufanya kitu. Hata nikilazimisha mniheshimu hamtaniheshimu. Nikiwalazimisha muje kwa maombi hamtakuja. Nikiwalazimisha nifanyeni hivi hamtalazimisha. Viongozi tujifunze tusilazimishe watu. Maana kushirikiana kunaleta umoja. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Niona tu niseme hivyo ili ya kwamba viongozi hapa muwe na mtindo wa kutolazimisha watu. Maana mimi ukinilazimisha hata wewe nini, mimi nitasema no. Hata wewe ni mkubwa gani, nitasema hapana. Sasa hapa nilipokuja wakati niona ujue nilikuwa stand uliza ndugu Edward. Bwana angalia nasema hivi hivi. Na nilikuwa na play jinsi nilikuwa na play hapo. Nilikuwa na play jinsi nilikuwa na play hapo. Sababu ujue nilikuwa napima itakuwa ndugu Edward zako hapo ambaye walinisi kuja hapo. And so niangalie nilipokuja nikaangalia jinsi ilikuwa imefika tu kidogo. Niambie ndugu Edward no na wengine. Kwa hiyo endeleeni kuwa na mmoja. Hakuna mtu anapenda kwenda kwa kanisa la fitina. Fitina ni mbaya. Msisengenyane. Msiumane, maana mkikulana mtamalizana. Kwa hiyo watu hawapendi kanisa la kukulana na kuumizana. Chukua mwenzako kuwa bora hata kama ni mdogo vipi. Siku moja utampata huko juu na atakuinua kutoka chini mahali huko. Pana dharau mdogo hata kidogo. Thank you very much. Service leader, where are you? I just felt ya kwamba ni make your comment.
Asante sana Bishop. Mungu akubariki sana kwa kutuelekeza. Reverend wetu, hakika umenibariki sana. Wacha Mungu azidi kukuinua kabisa. Hakika pasipokuwa na umoja hakuna pale tunaenda. Tukitembea katika umoja, Mungu atatupeleka katika watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Umoja una nguvu kabisa ukweli. Kanisa sasa hivi pale tumefikia kweli, pasipokuwa na umoja kanisa hizi kaa hivi. Tunatembea kwa umoja, kwa upendo, sasa tumefika mahali hapa ambapo tuko. Amen. Jiulize, jiite mkutano, wewe uko wapi? Unatembea na watu? Jiite mkutano mwenyewe.
Ulize uko wapi, then atakana uwe wapi. Zaidi ya yote tunatamani tuwe na umoja, tutembee kwa pamoja kama watoto wa familia moja. Amen. Tupigie Pastor Reverend wetu makofi. Amen. Amehubiri kwa ufupi sana, lakini imekuwa na message very powerful kabisa. Mungu akubariki sana Reverend. Wakati huu bila kupoteza muda, natumai tumebarikiwa na wageni siku ya leo. Ikiwa ni mgeni mara ya kwanza kufika mahali hapa siku ya leo, nakaribisha sehemu uliko tafadhali, ulipo simama tu pale, Asha atakuletea microphone, then utusalimu kama umekuja kutujoin au umetutembelea tu kwa leo. Tena kama umetutembelea kabisa, tunakaribisha sana. Karibu sana wageni wote ambao mmetutembelea siku ya leo na ambao tumekaa kule nje muda mrefu na umeona leo at least ingia katika ibada. Karibu sana. Naomba usimame sehemu uliko tafadhali. Karibu sana.
Praise God. Kwa majina naitwa Promise Nyam na my mom around ndio alinileta, so tuko hapa Nyamira na nimebarikiwa sana na nashukuru Mungu hata kwa ajili yake, so Mungu awabariki sana.
Kwa hivyo Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nimeonelea nikuwe mshirika wa hapa. Kwa majina ni Karo Wahungu. Sisi tukubarikiwa.
Praise God. Praise God again. Naitwa Nash, nimeokoka na mpenda Mungu. Naitwa Nash.
Oh, asanteni sana wageni ambao mmetembelea siku ya leo. Niko na shemeji wangu hapo Joan. Muda mrefu sana umekaa kule nje. Karibu sana utusalimu. Karibu sana. Muda mrefu sana.
Kwa majina najulikana kama John Barasa. Nilisimama hapo mbele nikawaambia mniombee, nilikuwa na travel na nilitravel vizuri nikarudi. Barikiwe.
Amen. Asante. So nawasihi wageni wote ambao mmetembelea siku ya leo, mtaona deacon wetu at least kwenye ofisi after ibada, tutaenda kwenye ofisi kule. Huyo deacon wetu tutaenda kwenye ofisi, msiende nyumbani. Tenda pale msemezane mawili matatu akuelekeze, then itakuwa ni vizuri sana. Nafasi hii ningependa kukaribisha secretary office. Namkaribisha katika matangazo ya siku ya leo. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena kanisa. Nashukuru Reverend Peter kwa kutupatia huo ujumbe wa siku ya leo. Mungu akubariki sana. Mniruhusu niwaletee matangazo yetu ya siku ya leo. Tangazo la pili, ushers wote mnaarifiwa kukutana na bishop wetu kwa ufupi baada ya hii ibada. Ushers wote mkutane na bishop. Then ushirika wa Wednesday, siku ya Jumatano, ushirika wa wadada Galilaya watashiriki kwa Nancy Juma, Ebeneza, Elka Juma, Jerusalem, Felista Sanindo, Bethlehem. Tumebadilisha hapo, kuna mabadiliko.
Ni Nifa Liosi, watashiriki kwa Nifa Liosi Bethlehem. Then Bethsaida ni Teresia Wanyonyi, Neema Alice Wafula, Nazareth Jane Ndenga. Ushirika wa Ijumaa ambao ni ushirika wa cell groups Galilaya watashiriki kwa Isaac Barasa, Ebeneza Ruth Atea, Jerusalem Milka Nabwera, Bethlehem tena kuna mabadilisho hapo, Nicoleta Manyilila. Bethsaida Doris Mlongo, Neema Lilian Madanga. Then Nazareth watashiriki kwa Martha Amache. Mungu awabariki. Bishop, karibu.
Asante sana Justin. Lakini ufikiria kwamba kwa PAG ni secretary tu ndiye anatangaza matangazo. Na msemaji wa rais ni nani? Anzedena baadaye leo ni Mwaura. Baadaye rais anasema maneno na yanatangazwa kwa radio. So hii majuzi tulikuwa kwenye church board. Nafikiri ndugu wa Kirundi alileta wazo hili akisema kila kiongozi afanyie mtu mentoring. Hiyo ndio philosophy yetu. Siwe tu ni wewe na ni wewe tu. Sisi wengine tunafanyia watu mentoring, ndio mnaona makanisa zinakuwa tofauti. Sasa tusiwe na hiyo kasumba, kazi tu ngumu. Mweka hazina ndio wanga ngumu sana. General secretary na nini ya kutangaza, ndio tulielewana na secretary wakati mwingine na yeye pia akuze watangazaji tofauti tofauti. Sasa mkiona mtu anatangaza sema wanga secretary, ano hiyo ni kasumba mbaya. Mimi nimekuwa nikiongea na pastor hapa ofisi, akawa ananiuliza zile bahasha za kutolea fungu la kumi zile za PAG. Kamwambia PAG, ukiangalia hizo bahasha juma la kwanza, la pili, la tatu mpaka la nne. Hiyo PAG nakusudia watu kutoa fungu la kumi kila Jumapili. Nikamwambia bahasha huwa unapokea kutoka kwa mlango. Nimempeleka nikamuonyesha kwa haraka haraka, hivi ndivyo tunafanya hapa. Na mkitole bahasha yenye mtu anaenda anakaa nao mwaka yote, ni wale tu watu wa kawaida ndio wanatoa, lakini hizi ni very open na zinainua kazi. So hiyo ndio mtindo wengine tumetumia tangu niwe kijana, na ni si kwanza saa hii. Ni makanisa tu zote zenye mnaenda huwa hatutumii hizi bahasha zenu za kawaida. Masekretari wameona utofauti na treasurer ukiwauliza. Ndio inafanya fungu la kumi inainuka kabisa kabisa, kwa sababu ya hata mgeni akija anachukua bahasha na anatoa. Ni wakati nilikuwa Kitale Pentecostal, hata wakati Wakikuyu wengine walikuwa wakija hapo kwa maombi, na Wakikuyu Mungu amewabariki kwa kutoa. So wanakuja wanasema, Pastor, tunataka tubariki kanisa, na wapea bahasha wanatoa, huwa sijiwekei kwa mfuko. Wanapokuja Jumapili wanakuta watu wamekuja kanisani wametoa fungu la kumi. Kwa wadada wengine na walikuwa wananibariki na vyakula, na nilikuwa siwaombi, nao ni wa full gospel. Kwa hivyo tukiwa open hivyo mambo yatatiririka tu. Ningependa kutangaza kwamba tubaki kwa ajili wale kamati, tubaki kwa ajili ya kutayarisha nini mpango, kutengeneza mpango kwa ajili ya harusi ya mwalimu wetu Alex Adagala na dada Dina. Kwa hivyo tumaliza ibada sote tubaki, kama unaweza baki, unless kama uko naenda soko ama duty. Mungu aweze kubariki. Dada wetu Maureen tumekumisi kwa muda, hata nilikuwa nasema nafikiri utasimama utasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Dada Maureen, simama wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hebu tena salamia tena.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nasema siku kuja church, niliamka nikiwa mgonjwa nikaenda hospitali but niko poa.
What is that? Hebu mpe microphone tumsikie vizuri huyo. Huyo nataka tumsikie vizuri. Maana kwa muda sijamuona. Yeye upenda kalia mahali fulani hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Nasema la Sunday ndio sikuja kanisa. Nililala nikiwa na maumivu, nikaamkia hospitali. Nimekuwa nikimeza dawa but saizi niko poa. Nashukuru Mungu.
Hebu simama tu hivyo. Mungu yetu, tunakushukuru kwa ajili ya dada wetu Maureen, tunampenda nasi kanisa tunampenda. Amekuwa mdhaifu jinsi anavyosema. Na asante Mungu jinsi umeweza kumgusa. Utaendelea kumtia nguvu, hata kazi ambayo anafanya kwa serikali ya Kenya pia utaibariki. Siku na mchana utakuwa mlinzi wake. Najua wanafanya kazi ngumu, lakini Mungu utasimama pamoja naye, pamoja na wengine wanaofanya kazi naye. Kwa jina la Yesu tunaomba. Na wale ambao mfahamu dada Maureen ni afisa wa polisi. Kwa hivyo maafisa wakawa simple, lakini wakati mwingine ni watu hatari kwa kulinda usalama wetu. Kwa hivyo tutabaki na tutaonana tunaasha jinsi dada ametangaza, jinsi tunatangaza kidogo, na baadaye tunakuja kwa komiti. Na pia nina furaha kuwatangazia kwamba msichana wetu Lucy Sasala ameajiriwa kule Pentecostal Assemblies of God Kenya kwa sehemu ya TVET. TVET. Na tulimwombea hapa. Wangapi kulikuwa wakati tuliombea msichana wetu Sasala hapa kwa ajili ya kwenda kufanya interview? Na aliona application matangazo kwa mtandao, kama wanatangaza wanataka kuajiri walimu kwa ajili ya TVET, watu wanaokwenda kusomea vitu kama Kitale National Polytechnic, masomo kama hayo. Na wakati aliona na akaja akaongea na mimi kwa ofisi, akaniambia ameona hilo tangazo. Na alipoliona nami, kwa sababu tunafahamiana na director huko, sio kwamba kufahamiana kule kwingine kwenye watu mnaweza jua. Tumefanya na yeye kila wakati, huwa tunakuwa na yeye. Na nikampigia simu nikamuuliza requirements zilikuwa hapo, na tukaongea na director akasema tupeleke hizo stakabadhi zake copies, na tukatuma kwa mtandao, tukashirikiana naye akaandika application letter na ikawa forwarded kupitia kwa simu. Nilipoenda kule baadaye director alinipigia simu akasema, huyu msichana, this is the right person we want, kwamba huyu ndiye tunayetaka. Lakini tukamwombea hapa kwa interview kwa ajili ya kwenda kufanya interview. Alipoenda kaonekana mwingine ama wengine wamechukuliwa na yeye akaachwa. Lakini baadaye nilielewa kwamba ile practicals, wakati mvua ilipokuja, director aliniambia mvua ilikuja wakifanya practicals na ikaingilia. Lakini akaniambia msichana huyo ako very impressive kwa ajili ya hitimu zake na kadhalika. Interview alifanya vizuri, ingawa practicals hakumaliza vizuri kwa ajili ya mvua. Ni vitu vinavyohusika na construction. Ndipo akaniambia mwende mwambie awe mtulivu. Hapo mbeleni at least tutamkumbuka, at least atakuwa tu pending, lakini tutaona hapo mbeleni. Lakini hapo mbeleni haijachukua muda mrefu, maana kuna wengine walikuwa wamechukuliwa. Tena director huyo huyo tu wiki ile ingine akanipigia simu akasema, wiki iliyopita hii in fact, wameongea na General Superintendent, wamekaa na General Superintendent, wameona wamchukue msichana wetu sasa. Na akaniambia atapata barua. Akaniuliza ako wapi? Nikamwambia ako tu. Ndipo nika coordinate na ndugu Sasala akiwa mzazi, nikampigia, nikaongea na Lucy mwenyewe. Sasa baadaye nikamwambia Lucy pia apigie huyo director. Akampigia, na ndugu secretary wetu alikuwa amesaidia Lucy kupata kazi kwa shule ya high school sehemu za Bungoma. So baada ya yeye kuongea na director, na director akasema atapata barua. Sasa walituma barua hata wakati akaniforwardia kwa simu yangu. Hiyo barua ilikuwa ya kuonyesha tu wamemchukua, Ilikuwa inatakana aripoti tarehe 18. Sasa ilikuwa nataka aripoti tarehe 18 na barua imekuja hiyo wametuma weekend. Sasa ilibidi nipigie director nikamuuliza, barua inaposema ati tarehe 18 itawezekana kweli? Atajiorganize vipi? Ndipo director akasema hapana, tunaweza kumpa mpaka wiki ijayo, yaani wiki iliyofuata. Ndipo wiki hii ambayo imeisha hii. Sasa tukakubaliana jinsi itakavyokuwa, na ndipo akaambiwa, akapigiwa simu na director aende Nyang'ori achukue, aende kujaza sehemu ya acceptance. Wale waajiri wanajua, walimu wako hapa wanajua kwamba kama umeajiriwa kuna sehemu ambayo inatakana uonyeshe umekubali. Nilikuwa na format ya hiyo barua, ndipo msichana akaenda, alienda ni wiki iliyopita, maana tarehe sema ripoti tarehe 18 na tarehe 18 ilikuwa karibu sana. So alienda akapewa barua na akasaini amekubali. Mshahara ni mzuri kidogo kuliko mahali alipokuwa kule, maana kule ilikuwa chini sana, na huko atapewa nyumba, hataishi nje ya kompa ya nini, anakaa tu karibu, atakuwa karibu na chuo cha Biblia. Hapo ndipo chuo hicho cha TVET kiko. Najua chuo hicho TVET iko ndani ya serikali, na hata ana wakati ilikuwa amesema aende aishi kwa hostel na kadhalika, tukaongea na director na director akaniambia atapewa nyumba. Sasa director anipiga akasema kwamba kuna nyumba zingine walikuwa akiishi, maana msichana alikuwa amesema ataenda achukue nyumba nje ya kukodisha. Mwambie nje kwa ajili, maana ninafahamu environment ya pale. Lakini director akasema hapana, msichana asijali, ataenda atapewa nyumba. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa yale ambayo amemtendea msichana wetu Lucy. Lucy aliponena mara ya kwanza, sijue mara ya kwanza wakati tunafanya wengine wenu mnanena na mnatuguza, alinibariki sana pia, nikaona huyu msichana ako machua kabisa. Na kuna siku moja nikiwa tu mgeni, sijajua wazazi wake wamefunza vipi watoto wao. Nikiwa tu mgeni, nikiwa kwa ofisi, sikuwa nimejua Lucy. Nikaona anakuja anasema ati ananiletea sadaka ya shukurani. Na mimi aliponiletea sadaka ya shukurani, ananiletea sadaka ya shukurani, sijui alikuwa ametoka tu chuo ama nini, sijajua, maybe ndugu Sasala anajua. Na nikauliza nikasema, hiyo ungepeleka kanisani? Akasema hapana, nakuletea tu wewe, hii si ya kanisa. Akasema angependa nimuombee maombi ya shukurani, na tukaomba pamoja. Maana mimi hata mbunge akija anipee pesa kwa ofisi, wanamwambia tupeleke kanisani. Hiyo ndio mimi huwa sichukui, nasema sasa nimebarikiwa, sifanyi hivyo. Mkataza twende tupeleke kanisa. Na kama ni za kanisa niambie nije nipeane kwa kanisa. Sijawahi pewa na pesa na mbunge nikaweka ama mheshimiwa yote nikawa nazo. Hizo ndizo tabia zangu. Kwa hivyo ndugu Sasala, tungependa uje hapa kwa niaba ya Lucy. Nilikuwa nafikiria atakuja. Lucy amekuja. Lucy amekuja ibada ya kwanza. Lucy, just come forward. Lucy, come forward if you are here. Maana nilikuwa nimeambiwa na Reverend Peter mmepanga waende wachukue vitu vyako leo wapeleke Nyang'ori, ala baadaye Lucy. Kumbe ukisema mabaya mtu akiwa na horikota umesema kwa ubaya. Ndugu Sasala pia wewe kuja. Na Lucy, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Thank you. Naweza mpea microphone, pea baba kwanza hiyo hiyo. Mungu awabariki. Nashukuru Lucy, utakuwa mikononi mzuri. In case of anything unatujulisha. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Naweza tu sema ya kwamba Yesu ni Bwana. Anapeana, analinda. Kwa hivyo hata mimi naombea msichana anapoingia sehemu hiyo, pia Mungu amlinde na alinde na wengine wote ambao mnatafuta uvumilivu. Mvumilivu hula mbivu. Tuwe wavumilivu na Mungu hutenda kwa wakati wake. Na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ningependa kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa wakati kama huu. Sina mengi, nimejazwa tu na furaha. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa nimejulisha Bishop na kuja juu, nilikuwa nashughulikia mambo na kuhama, na ndo nikapigia baba simu akiingia kanisani nikamwambia nakuja. Nilifika kama Pastor Peter anapeana point number 2, na ni kama tu ilikuwa naingia right on time na ikaniguza. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Bishop kwa kuniaminia. Asante sana Reverend Peter, umesimama na mimi kwa kila jambo. Asante sana Praise and Worship Team. Tulikuwa hapa na Jemo siku moja tukisema hatutapanda kwa haya madhabahu tumwabudu Mungu na tuaibike. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikapigia Martha nikamwambia hatutapanda tu hapa tukiwabariki nyinyi na nyinyi hamuoni matunda ya yenye Mungu anaweza fanya. Bwana Yesu asifiwe. So nimeshukuru sana. Then nilikuwa na make joke with my brother Mike nikimwambia sioni nikikaa Bungoma sana. I guess kani niko Bungoma ni kidogo tu, na nikamwambia nikikuja nitatoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kanisa, asante sana secretary kwa kunipatia opportunity kafungua baraka ya hii ingine. Asante kila mmoja wenyu, na naomba tu Mungu ambaye amenibariki abariki wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao wanatafuta kazi, Bwana waonekanie. Wale wazazi wote ambao wanatamani kuona watoto wao wakibarikiwa, Bwana akutane na nyumba zenyu. Bwana Yesu asifiwe. Hii kanisa tuzidi kubarikiwa na kuinuliwa, maana sisi ni wabarikiwa. Asante.
Message yenye nimeandika umeipata ukiwa hapa. Alipewa zile certificate ya marriage, ndio. Na sasa nimekuandikia message maybe kabla hujasoma, ni kama nimekaa tu hapa. Maana nilikuwa ninajua kwamba hujakuwa nikiuliza kwamba kama ni jinsi nitapata hiyo certificate ya nimetuma kwa ofisi ya executive akampea certificate za marriage ya ndugu yetu Adagala na Dina. So nilikuwa nimeandika message, maana kama nikaona sasa nikataka tupange na wewe nitaipata vipi. Otherwise msichana wetu tumuombee, ako tu karibu na chuo cha Biblia na mahali kwa chapel. Na yeye ni mtu muombezi, atakuwa anaingia kwa hiyo chapel tu na anaenda kuomba tena karibu na studio za media ya PAG Kenya. Na yeye ni muombezi, najua utafiti vizuri na hao wanafunzi wa chuo cha Biblia, na Mungu atakubariki sana. Thank you. Reverend Leader, njoo hapa uweze kutoa maombi ya shukrani kwa msichana wetu Lucy, na wanaposafiri wasafiri pamoja na Mungu, shuhuda wako endelee kuwa mzuri. Na sasa ataone wewe, Mungu atakuinua zaidi. Na tena usirizike tu na degree ya kwanza, enda degree ya pili mpaka ile ya juu kabisa. Thank you.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huyu ni mmoja ya watoto wetu hapa. Tangu nije hapa tumekuwa na ndugu Sasala kwa muda mrefu akiwa ni watoto, na ninafurahi sana kwa yale yote Mungu ambaye amekufanyia. Enda uweke tu bidii. Sehemu hiyo ni sehemu nzuri na umeajiriwa mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa ajili ya Bishop Ayeka kwa sababu yeye anapenda maendeleo popote akienda, na maendeleo hata kuendeleza familia za watu anapenda sana. Mungu ako pamoja naye, na akisema utafaulu unafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana. Baba, umetenda maajabu na umetenda mambo mema. Baba, huyu Lucy ni mmoja wa matunda ya kanisa hili ambalo Baba umemlete kwetu kwa ajili ya kumwajiri. Nasi Baba tunakushukuru tukisema wewe ni Bwana. Baba, wewe ndio tegemeo, atakutegemea wewe na ataliinua jina lako akisema wewe ni Bwana. Utampa afya njema, utampa nguvu ya kufanya kazi hiyo, utampa bidii. Wewe ni Mungu ambayo Baba unaweza. Baba, yeye atakuwa Mwenyezi Mungu matunda kwa kanisa letu la Kiminini. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Nataka kukataa kazi ya muovu shetani. Shetani ambaye anaweza kusimama kwa njia yake. Shetani ambaye anaweza kusambaratisha mipango yake. Nataka kukataa katika Jina la Yesu Kristo, shetani muovu apate kushindwa. Nyosha njia za msichana huyu, wacha msichana huyu afanye kazi yako, wacha inue watu wako ili sifa zikurudie. Jina lako litukuzwe, liinuliwe. Kwa Yesu Mwokozi naomba na kuamini. Mungu akubariki tu sana. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa mvumilivu. Naona baraka ambayo vinatokea vijana. Hii kazi hatufanyi hapa bure. Mungu anabariki watu. Na Sister Lucy amekuwa mvumilivu sana. Amekuwa msichana kujituma sana. Hata ungeweza kujua amesoma. Lakini Mungu anatoa tu mbali sana. Nashukuru Mungu sana. Nashukuru tukipata ushuhuda kama hiyo. Hata inatia mtu moyo. At least yule alikuwa amekata tamaa katika maisha. Maana amesoma sana, amekaa miaka mingi sana na hapati mahali. So kupitia dada huyu, at least najua Mungu anatia mtu ngumu moyo kupata kazi, Mungu anafungua njia. Amen. Yes, tumefika wakati ya kutoa sadaka ya kwa wageni ambao mmefika. Huwa natumia pasha kama hii, huwa tunapewa kila Jumapili. Kama una hiyo pasha, utainua mkono wako, alafu pasha. Kwa wageni kwa nasema kama unajua una hii pasha, tafadhali inua mkono wako. Unaweza tolea sadaka katika kupitia njia nyingine kwa simu, paybill. Unaweza tumia paybill simu, hapo ni paybill, alafu account andika tithe. Mungu atakubariki. Mwalimu, karibu sana. Praise. Tafadhali samahani, Mwalimu, Saint Bridget hapa mwalimu.
Mwalimu, kwa ajili ya Lucy ningependa utuimbie wimbo nimetumwa na huyu Yesu nikutie moyo.
Nimekuja kutia moyo.
Thank you.
Karibu sana. Imbie wimbo tubariki unapotoa sadaka. Nimetumwa na Yesu nikutie moyo. Unapokuja jaribu.
Haya, tupige shangwe, makofi na vigelegele kwa Bwana. Nimetumwa na huyu Yesu nikutie moyo. Nimetumwa na huyu Yesu nikutie moyo. Unaweza, unaweza, unaweza.
Umetumwa na Yesu kutie moyo wewe ambao unasumbukana na magonjwa katika hali ngumu, eh? Umetumwa na Yesu akutie nguvu, kutie moyo. Amen. Sijui leo kama kuna mtu ameona hapo mabadiliko. Na mtu yote ameona mabadiliko hapa kweli? Natumaini hata wengine wajaona. So nafasi hii ningependa kukaribisha Reverend wetu. Reverend wetu, karibu sana. Karibu sana, tuelekeze katika baraka hizi. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asante, ninapenda kuwashukuru viongozi wa vijana na vijana kwa kazi ambayo wamefanya mzuri. Mnaona hapa mbele kuna tofauti, si ndio? Wengine hawajui. Speaker zenye nacheza hizi zote ni mgeni. Kuna ground shaker, tumenunua ground shaker mbili na speaker za full range mbili, na hizi ni man-made, ndio zitasaidia outdoor miziki. Kama mko na event sasa, tutaisha, mnakuja kuaisha hapa, alafu pesa inaingia kwa account ya vijana. Alex, I hope anasikia hiyo. Sasa tumeleta hizi ni ground shakers, wakiachilia ama waachilia sasa hivi muone. Wakiachilia inapomoi kanisa. Lakini tukiwa nje tutakuwa na hapa, wataachilia tu kidogo tu launch. Bishop ameombea asubuhi, tena tutamuita aombee. Kama ulitoa kitu chochote, kama ulisindikiza, ulitoa kina Soita na wengine, mkuje hapa tuombee, na vijana wote mkuje, Bishop atuombee. Alafu najua kwamba si mnaona vijana wanasonga mbele, walitoa 300,000 kwa online. Barikiwe sana na Mungu awatende mema. Tumeleta ground shakers na kuna vitu zingine tena tutaleta, wakileta tena tutaombea. So tunataka tuwe na kamera mbili, moja ya kumulika huku, ingine itakuwa huko nyuma inamulika huku, alafu ingine itakuwa huku mbele inamulika huko. So hizo ndio tunataka tuwe nazo na kanisa itakuwa inasonga, si ndio? Asante, karibuni. Kama uli participate, hata kama ulitoa shilingi 10, kuja uombee baraka na mtumishi wa Mungu, na sisi pia tuko na baraka.
Shake the ground kidogo, shake the ground, shake the ground, shake ground kidogo.
Check ground. Kujeni, kujeni kama ulitoa chochote, kuja upokee baraka.
Shake the ground kidogo, shake the ground. Hallelujah. Now shake it kidogo the ground. Yeah, hallelujah. Shake the ground, shake the ground, shake the ground. Shake the ground, shake the ground, shake the ground. Shake the ground. Shake the ground kidogo. Asanteni sana kwa kazi mlifanya. Wale ambao mmesimama tafadhali, wale ambao mmekaa simameni, mnyoshe mikono tuwaombee. Tafadhali tunakuomba. Naomba simama mahali huko, naomba, sijasema nimekulazimisha kusimama. Omba tunyosha mikono yako tunaposhukuru Mungu kwa ajili ya vijana wetu. Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya Reverend Peter pamoja na kiongozi wa huduma ya vijana kwa kanisa hili ndugu yetu Paul, pamoja na Secretary Mbalanya na ndugu yetu Jose. Asante Bwana kwa vijana wote na kushukuru Bwana kwa washirika wote. Hawa washirika ndio wamezaa vijana, tunakushukuru na jinsi wameachilia vijana wao kufanya kazi yako. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya washirika hawa wote wanaounga vijana mkono, na kwa sababu hii inaonyesha umoja. Umoja ukiwepo, mambo makubwa yanatendeka. Haya yaliyo hata yale magumu yanatendeka. Kwa hivyo ni asante kwa mema ambayo umetenda. Asante kwa baraka ambazo umeleta ndani ya kanisa hili kupitia kwa vijana wetu. Tuombea vijana wetu wabarikiwe. Asante kwa wote ambao walishiriki kwenye mpango huu. Kila mmoja aliyeshiriki abarikiwe. Hata kuna wale ambao walishiriki kwa njia nyingine, bariki kila mmoja wao. Tena kutakapotokea mradi mwingine, kila mmoja wetu atashiriki. Kila mmoja abarikiwe na jina lako litukuzwe kwa mema ambayo utazidi kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi naomba. Mungu awabariki vijana wetu, mbarikiwe sana. Dada wetu Penina walienda kwa kanisa lenye Reverend Shuma alianzisha hapa township. Ameenda kulitembelea. Reverend Shuma walimpea uhamisho hapo nyumaye, aliomba uhamisho Walileta pasta mwingine na huyo pasta aliomba dada wetu Penina waende huko ofisi ya wilaya ya wamama. Kwa hivyo dada Penina msipomuona hapa, walienda huko pamoja na kiongozi wa mama kwa wilaya na treasurer wa wadada kutoka kwa wilaya, wameenda kutembelea hilo kanisa officially kwa mara ya kwanza, ofisi wa mama kutembelea. Muwe na wiki njema, Mungu awabariki sana. Kamati mbaki, kama mmebaki nyote, tuanze tu komiti. Anyway, hebu salamianeni kule nje kidogo, mpunge hewa, ndio sasa turudi kwa kamati ya kwenda haraka haraka. Tupungeni hewa, pungeni hewa.